Kanda ya Ziwa. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medadi Kalemani ameagiza awamu ya tatu ya mradi wa kusambaza huduma ya umeme vijijini mkoani Mwanza ukamilike ndani ya muda wa miaka 2 ili kuwezesha vijiji 343 vya mkoa huo kuondokana na tatizo la ukosefu wa nishati hiyo. Akizindua utekelezaji wa mradi huo wa REA awamu ya tatu katika kijiji cha Nyamatale wilayani Kwimba, Dr. Kalemani amewataka wakandarasi wanaohusika na usambazaji wa umeme kuhakikisha kuwa taasisi za serikali zikiwemo shule, miradi ya maji na afya zinanufaika na nishati hiyo. Regina Dindesika ameandaa taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medadi Kalemani amewaagiza wakandarasi watakaohusika na usambazaji wa umeme katika REA awamu ya tatu kusambaza umeme huo kwa taasisi zote za serikali ikiwemo vituo vya afya, shule pamoja na miradi ya maji.
Hakuna kuruka kijiji, hakuna kuruka kitongoji, hakuna kuruka taasisi ya umma, hakuna kuruka mtambo wa maji. Wakandarasi wote watakaofunga nyaya kwenye nyumba zetu, kwanza orodha yao ibandikwe kwenye huduma ya TANESCO popote pale.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amesema serikali ya mkoa wa Mwanza imejipanga katika utekelezaji wa REA awamu ya tatu na kuwataka wakandarasi hao kutumia uongozi wa kata, vijiji, mitaa na kata kufanikisha mradi huu kwa haraka.
Tunamwomba mkandarasi asihangaike sana na watu wa ngazi ya mkoa wala wilaya, apoteze muda mwingi kufanya kazi na watu kwenye kata na vijiji na vitongoji na mitaa. Kama kuna changamoto ambayo kwenye ngazi hiyo imekuwa imewazidi, basi panda ngazi inayo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa REA Injinia Gissima Nyamo-Hanga amesema awamu hii ya tatu ya utekelezaji wa miradi ya REA nchini umeboreshwa kwa kulingana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa REA awamu ya kwanza na ya pili, huku meneja wa TANESCO kanda ya Ziwa Amos Maganga akielezea jinsi miradi hii itakavyoongezea wateja.
Tutaleta umeme katika vijiji 343 vya mkoa wa Mwanza ambavyo sasa havina umeme. Tumeleta mkandarasi mpya ambaye tuna imani kwamba atachapa kazi na kufanya kazi kama serikali ilivyoagiza.
Mkoa wa Mwanza mpaka kufika Juni mwezi huu uliopita ilikuwa na wateja 96,066. Mradi huu wa awamu ya tatu ambao leo unauzindua ni kwamba unalenga kuunga wateja 72,515.
Mbunge wa jimbo la Kwimba Richard Ndassa amesema taifa kufikia uchumi wa kati ni lazima kuboresha viwanda ambavyo msingi wake ni umeme, huku wananchi wakielezea adha wanayoipata kutokana na kukosa umeme.
Viwanda huwezi ukaviendesha kwa kutumia jenereta, lazima uwe na umeme wa uhakika. Sasa umeme wa uhakika ndio huu sasa huu.
Unakuja kufungua nasubiria mpaka umeme ujae kwenye betri, unaanza kufanya kazi. Ukiona ukija ule wa TANESCO utaanza kufanya kazi masaa 24.
Kuna vituo vya afya ambavyo vilikuwa vinatakiwa vianzishwe, lakini kutokana na hizi huduma kutokuwepo, tumekuwa maendeleo hayawezi kwenda bila umeme.
Reginald Ndisika, TBC.